Nayo kudanganya kwangu si kudanganya kwa ubaya. Bwana asifiwe.
Oh.
Nilimdanganya na akaokoka. Bwana asifiwe.
Yeah. Haya. Yeah. DJ ukiona ana nini unafinya kidogo. Eh?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilienda nikamdanganya na uongo yangu ikakuwa Mungu alipitia kati. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikudanganya nikiwa nataka kumdanganya twende tukacheze. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nadanganya nikitaka Mungu atende jambo. Bwana asifiwe. Na ndio maana mnamwona akiwa mahali hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimejifundisha keyboard, nilijifundisha kuunganisha vyombo nikiwa natafuta huyu Mungu anitengenezee tu mume. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alisikia maombi yangu. Nilikuwa naenda kanisa hata ninafua. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna kanisa nilikuwa naenda before nipate Apostle Mboro, nilikuwa naenda Sheepgate.
Eh.
Sheepgate nilikuwa naingia huko, ndio nilijua kucheza keyboard, nikajua kuunganisha vyombo.
Oh. Amen.
Nilikuwa mimi ndio nilikuwa naweka kifungu ya kanisa.
Amen.
Nilikuwa napanguza madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo madhabahu hata kama nilitoka, Bwana asifiwe, Yako na jina yangu mahali pale.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikijengwa nilimwaga maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa ikijengwa yote nilimwaga maji. Bwana asifiwe. Challenge yangu kwa wamama nawaambia, msichoke kuombea waume zenu. Bwana asifiwe.
Eh, mtuombee kabisa.
Hata wawe walevi kiasi gani, msichoke kuwaombea, maana Mungu anatenda. Bwana asifiwe.
Oh, glory.
Wajitolee kwa kazi ya Mungu, hiyo ingine umwachie naye atafanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana mimi nilifanya na nilikuwa na ng'ang'ana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka before nitoke nilipanda 500. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati hiyo ndio pesa ilikuwa ya uchungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio nilitoa nikiwa na uchungu nikisema ambadilishe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nikizunguka kwa makanisa zingine nilijua tu atakuja kubadilika.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa anataka ambadilishe kwa mikono ya Apostle Mboro.
Amen.
Mungu awabariki na mbariki sana na mzidishie.
Oh, amen. Amen. Pigia makofi. Ah, umeoleka? Oh. Oh, umeoleka. Hatujasikia jina ama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ann Wambui Juma.
Yes.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na watoto niko nao wa 9. Bwana asifiwe.
Amen.
Na niko pia na mamangu yuko mahali pale. Nashukuru Mungu kwa kunipatia huyo mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana pia yeye kuna mahali alinishikilia na kuna mahali alicheza. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nilikuwa nawachiwa 20 shillings. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nampigia simu, yeye ndiye alikuwa ananisaidia.
Amen.
Nikigonjeka ni yeye alikuwa anajua vile naenda hospitali na niko na mume. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo msikuwe mnaona maneno mengine ikiwa ngumu. Bwana asifiwe.
Yote inawezekana.
Mkisikianga mtu anasema nilitengeneza mume wangu, Bwana asifiwe. Ingia nyuma uangalie. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikuwe ukicheza na ile kitu imetengenezwa. Bwana asifiwe. Tengeneza yako pia ipendeze kama wengine.
Oh.
Barikiweni.
Eh. Eh. Eh? Eh? Kidogo. Mniruhusu tu nikaribishe Overseer ambaye kwa heshima.